Na mimi niungane na wenzangu na kwanza kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kutatua kero za barabara katika hii kata ya Mbweni. Na leo hapa tunashuhudia, tuko na Mheshimiwa Diwani, wewe tu kwenye kata yako hizi fedha nilikuwa nazipiga zinaenda kama bilioni 22, zote zimeelekezwa katika kata ya Mbweni ambayo ilikuwa na mafuriko, hakupitiki, lakini sasa tumepata utatuzi wa kero hiyo, na nimeshuhudia na nimeridhika na kazi nzuri inayofanywa na wakandarasi waliopewa kazi katika maeneo haya. Niwapongeze kila mkandarasi niliyepita. Nyanza yuko mbele, nani Kings yuko mbele zaidi, na Casco tutaenda kuona, lakini kazi nimeridhika ni nzuri. Kwa hiyo muendelee na kasi hii kuona kwamba mnakamilisha kazi kwa wakati. Kwa hiyo kero zilizokuwepo za watu wa Mbweni, maeneo haya tumepita hizi barabara, kutakuwa na mifereji, kuna taa, kwa kweli kutakuwa na mabadiliko makubwa. Na barabara tu zilivyoanza kujengwa tayari viwanja vingi vimeendelezwa, na naamini kabisa bei ya viwanja huku sasa itaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini ni vizuri kwa sababu pia hata migogoro ya ardhi tulioimaliza huku Somji sasa inapata barabara mpya na nzuri. Kwa hiyo tunaweza kuona dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kuendelea kubadili maisha ya wananchi. Kwa hiyo huku kutakuwa na huduma nzuri. Kwa hiyo ni waache wakandarasi muendelee kuhakikisha kwamba mnamaliza kazi kwa wakati, na ukimaliza mapema hakuna mtu aliwahi kulaumiwa kwa kumaliza kazi mapema au kufika mapema. Na kigezo hiki cha wakandarasi kufanya kazi nzuri katika mkoa wa Dar es Salaam ndio fursa yenu ya kuendelea kufanya kazi na kupewa kazi zingine. Ukiharibu utaenda mkoa mwingine na sio Dar es Salaam. Hapa tunataka watu wanaofanya kazi vizuri na kumaliza kazi zao kwa wakati.